Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 ya simulizi inaitwa Double Sam iliyoandikwa na mtunzi anaitwa Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 9 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Samueli alikuwa anafika nyumbani na huku alikuwa na hali yake ile ile ya uchafu wa kinyesi cha ng'ombe katika mwili wake. Na wakati ule mama yake Monica alikuwa anatoka kuelekea kwenye maombi yake na mama jioni ile. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 10 tuweze kujua nini kitaendelea kati ya hawa mapacha wawili Samueli pamoja na Samsoni. We Samueli, vipi ndio amekukuta mambo gani hayo? Mbona umerudi mchafu kama hivyo mwilini, una harufu kali kweli kweli ya kinyesi sijui cha nini hicho, unanuka kweli kweli Samueli. Nilikuwa nimesukuma tu na gari mama, nikaangukia kwenye kinyesi cha ng'ombe bahati mbaya. Haya, ondoka haraka, nenda kaoge kwanza, maana unatoa harufu kali kweli kweli wewe. Mwanamama huyo alimfukuza Samueli na huku alikuwa anaguna na kuziba pua zake. Kijana huyo akaingia ndani haraka haraka akiwa anampita shangazi yake Siwema ambaye huyo alikuwa sebuleni, ambaye naye alikuwa ameziba pua zake kutokana na harufu hiyo kali. Mwanamama huyu Monica akiwa na mkoba wake begani alianza safari ya taratibu kuelekea kanisani ambako huko hakukuwa ni mbali sana, na huko alikuwa anaimba nyimbo za kwaya yao ya kina mama. Alikuwa anajikumbusha kuimba. Kulikuwa na mazoezi ya siku hiyo ya kuimba. Na mita kadhaa mbele alimwona mtoto alikuwa na kipande cha mkaa mkononi. Alikuwa kwenye ukuta, yani fremu ambayo haikuwa imefunguliwa, iliyokuwa imepakwa rangi siku sio nyingi, na huko alikuwa anaandika andika na huo mkaa ukutani. We mtoto vipi, unafanya kitu gani hapo? Monica alikuwa anamkemea vile. Nilikuwa naangalia hii karatasi hapa. Mtoto huyu alizuga vile kwamba alikuwa anatazama karatasi ya tangazo ambayo hii ilikuwa ukutani. Akarudi kinyume nyuma na kisha kukimbia akiwa anaogopa kuchapwa na huyo mama ambaye alisogea taratibu mpaka kwenye ukuta ule. Jamani jamani, watoto wana tabia mbaya hawa. Yaani ukuta wa watu umepakwa rangi vizuri juzu juzu tu kusudi wafungue fremu yao mpya. Watoto wameshaanza kuandika andika ukutani na mikaa. Alisikika alikuwa anazungumza pale mara baada ya kusogelea pale ukutani na kukuta tayari palikuwa pameshachorwa maneno yasiyokuwa na staha, yaani matusi, na tena pale panaonekana hapajachorwa leo. Na mtoto huyu alikuwa amesogea pale kusudi aongezee tu maneno yake na yeye. Pembeni katika maandishi hayo kulikuwa na karatasi kubwa ya strika ya tangazo la kongamano la kidini, na huku kulikuwa na picha kubwa kwelikweli ya kijana Nabii Samson kutoka nchini Nigeria, na huku alikuwa na tabasamu. Wakati ule ule bodaboda ilisimama nyuma yake, alishuka jirani yake mkubwa na rafiki yake wa muda mrefu Mama Mariamu, ambaye huyu alikuwa anapita kwenda nyumbani. Alipomwona Mama Samuel akamsimamisha bodaboda wake na kumpatia pesa yake, na kisha alikuwa anamfuata mwanamama huyo pale ambapo alikuwa amesimama. Bodaboda aligeuza na kisha kuondoka. Mama Sam, vipi tena, safari ya wapi? Alimuuliza pale na huku alikuwa anageuka. Naenda kanisani kwenye ibada ya kina mama. Unaona unaangalia tangazo hapo, nataka kwenda nini kwenye hilo kongamano? Hapana, nilikuwa naangalia tu watoto wanavyochafua ukuta wa watu. Jamani, kuna mmoja nimemkuta hapa. Mama Sam. Mama Mariam alishtuka kweli kweli mara baada ya kuliona hilo tangazo ambalo mwenzake huyu alikuwa hajalitazama vizuri bado. Mama Mariam, vipi kulikoni tena? Hebu angalia vizuri kwenye tangazo hapa. Huyo si ni Samuel kabisa mtoto wako, ama macho yangu ndiyo yana makengeza, sioni vizuri? Alimuuliza vile huyo mwanamama ambaye akarudisha uso wake ukutani na kutazama. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kukutana na hilo tangazo likiwa na picha kubwa ya mtoto wake Samueli. Mwanamama Monica alibaki alikuwa ametoa macho tu mara baada ya kuona picha ya Samson ukutani. Ni macho yangu mimi tu ama na wewe unaona hivyo hivyo Mama Samuel kama ambavyo mimi ninavyoona? Naona pia hapa hivyo hivyo vile ambavyo naona wewe Mama Maria, huyo ni Samuel kabisa huyo. Makubwa haya.
Alafu hisi ndio bango la wakati ule ambalo nilikuwa nataka kulisoma ili kusudi niende kwenye kongamano, lakini Baba Mariamu akanipigia simu na walikuwa kwenye haraka haraka tukashindwa kabisa kulisoma. Na kumbe lilikuwa na picha ya Samuel jamani. Tangu lini Samuel akawa nabii na anatoka Nigeria? Makubwa kabisa haya. Mwenyewe analijua hili au? Sidhani kama atakuwa analijua hili. Mwanamama Monica alishika picha hiyo, hasa uso wa kijana huyo nabii, akaupapasa papasa taratibu na kwa hisia kali akibaki kinywa wazi kabisa. Mama Samuel, kwani unajua kitu ambacho kinaendelea? Sielewi kabisa ndugu yangu. Ama watakuwa wamekosea tu picha ya mtu ambaye walikuwa wanataka kumweka wakamweka mwanangu. Makubwa haya, watakuwa wamekosea vipi sasa? Na hapo ameandika kabisa Nabii Samsoni kutoka nchini Nigeria. Anaponya wagonjwa na kufungua wenye vifungo mbalimbali. Njoo upokee miujiza wako kutoka Lagos nchini Nigeria kwa siku 3 mfululizo. Mama Mariamu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasoma kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye tangazo hilo, na huku alikuwa amebaki kinywa wazi akiwa anamtazama tu jirani yake mwanamama Monica ambaye alibaki kimya akiwa anatafakari jambo. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amegundua kitu huyu Monica. Akalivuta karatasi hilo na kisha kulibandua ukutani hapo na kisha kaliweka kwenye pochi yake haraka haraka. Tuondoke Mama Mariamu, alimwambia vile jirani yake huyo na kisha kushika njia kurudi nyumbani. Wewe kwani si ulikuwa unasema kwamba ulikwenda kanisani kwenye kwaya ama mbona unaelekea nyumbani sasa? Hebu Monica, naomba nieleze kuna kitu gani ama ndio wale mapacha ambao ulisemaga sijui mmoja amefanyaje, sijui ameibiwa, sijui kuchukuliwa na babake. Mama Mariamu, naomba niache kwanza, sipo vizuri kabisa kwa sasa hivi. Baadaye nitakuja huko huko nyumbani tutazungumza. Monica alimwambia vile jirani yake huyo ambaye aliguna tu na kutikisa kichwa. Mwanamama Monica akiwa ametangulia mbele na jirani yake huyo nyuma, walifika kwenye nyumba zao ambazo zilikuwa zimekaribiana na kila mtu akaingia nyumbani kwake. Mama Samueli ambaye ni Monica alipita sebuleni akimkuta Samueli pamoja na shangazi yake Siwema walikuwa wanatazama TV. Giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Hakuwasemesha kabisa, yakapitiliza moja kwa moja kuelekea chumbani kwake. Basi mama, mbona umerudi? Inamaanisha kwamba hujafika kanisani, kulikoni tena? Kuna kitu umesahau ama? Samueli alikuwa anamuuliza pale mama yake huyo ambaye hakujibu kitu. Aliendelea tu na safari yake mpaka chumbani kwake, akaingia na kisha kufunga mlango kwa ndani asije mtu akaingia kwa muda ule. Akakaa kitandani na haraka haraka alitoa karatasi ya tangazo iliyokuwa na picha ya Samsoni. Aliitizama tena kwa mara nyingine tena. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Ikabidi atoe miwani iliyokuwa na lenzi mbinuko ambayo hii huwa anaitumia kusomea kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na macho, tatizo la kutoona vizuri vitu vya mbali. Alivaa miwani kusudi atazame vizuri na kwa makini zaidi. Kijana huyu ambaye alikuwa anamuona kwenye hiyo karatasi alikuwa ni Samueli. Kimonekano alikuwa ni Samueli kabisa, kijana wake, na kila kitu alikuwa ni yeye, kasoro nywele tu ambazo hizi za kwenye picha zilikuwa zinaonekana kwamba zilikuwa zimekolezwa dawa zinang'aa. Mwanamama Monica akaitazama picha hiyo akibaki kimya tu, kinywa wazi. Mwanangu jamani, umekuja lini Tanzania mwanangu? Samson, wewe ni mwanangu kabisa. Pacha wako Samuel yuko hapa jamani, siamini kabisa kama kuna siku nitakuja tena kukuona mwanangu. Alikuwa anazungumza na Monica kwa furaha kubwa na kuikumbatia karatasi hiyo ambayo ilikuwa na picha, na huku machozi alikuwa anamtoka machoni. Muda ule ule kitasa cha mlango ukifunguliwa kilikuwa kinatikisika, lakini kwa bahati nzuri mlango alikuwa ameufunga kwa ndani. Mwanamama Monica haraka haraka akaingiza ile karatasi kwenye mkoba wake kuificha. Mama Sam, mumewe Bwana Zabroni alikuwa anagonga mlango, akajifutafuta machozi ambayo Mama Samu yalikuwa anamlengalenga machoni na kufuata mlango kwenda kufungua taratibu, huku alikutana na mumewe uso kwa uso. Karibu mume wangu, alimwambia vile, na huku alikuwa anampokea begi lake mkononi. Mbona umejifungia mwenyewe chumbani peke yako tena na ufungua kwa ndani, kulikoni? Kuna tatizo? Nilikuwa nafanya tu maombezi mara moja mume wangu. Tuna ratiba ya maombi ya mnyororo wa wanawake. Samahani sana, sikuenda leo kanisani, kwa hivyo ikabidi nifanyie tu hapa nyumbani. Ho, kumbe hukuniambia, ndio maana nimekugongea sana na kukukatisha maombi yako. Samahani kwa hilo.
Hakuna shida tu mume wangu, ndio nilikuwa nashukuru tu Mungu hapa nimeshamaliza maombi, karibu. Asante sana mke wangu, alijibu vile bwana Zabroni ambaye ni mume wake na Monica, na huku alikuwa anaingia chumbani. Mzee Zabroni alikaa kitandani na kuvua koti lake, na huku alikuwa anaonekana alikuwa amejawa na tabasamu tele. Vipi habari za huko ambako anatoka mume wangu? Ah, huko ni salama tu. Na vipi, mbona unaonekana kama mwenye furaha sana, kulikoni? Lazima nione furaha mke wangu. Madai yangu ambayo nimeyafuatilia kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi tayari yameshasikilizwa, na pesa zangu wiki ijayo nakabidhiwa kwenye mikono yangu. Unasema ukweli kabisa mume wangu? Kwa nini nikudanganya mke wangu? Oh jamani, hongera sana mume wangu. Mwanamama huyo alikuwa anazungumza vile kwa furaha, na huku alikuwa anamrukia mumewe huyo na kumkumbatia kwa furaha mara baada ya kusikia habari hizo. Milioni 50 Monica mke wangu, sio pesa ndogo hizo ambazo anatarajia kuzipata. Mzee Zabroni alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anacheka kwa furaha mwenyewe. Mungu ni mwema sana mume wangu, hata sasa ulichokihangaikia kwa miaka yote hiyo kimezaa matunda. Naomba nisamehe sana pale ambapo nilikuwa nakukatisha tamaa na kukutaka usiendelee kufuatilia hayo mambo, kwa sababu nilikuwa naona kama ulikuwa unapoteza pesa tu na nauli kila siku, na ulikuwa unapoteza muda wako bure tu kufuatilia kitu ambacho huwezi kukipata. Mwanamama Monica alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa analia. Usijali kabisa mke wangu, walikuwa sahihi kabisa kunihurumia kama hivyo. Mama, hiki ni kilio cha upendo kweli, ama ndio kusikia pesa tena zimepatikana? Hawa wanawake bwana hawa. Samuel kule sebuleni alikuwa anazungumza tu kimoyomoyo, na huku alikuwa kwenye mlango wa wazazi wake hao. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia kelele chumbani kwao. Akasogea kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa chumbani humo. Kwa bahati mbaya simu yake ambayo ilikuwa mfukoni ikaanza kuita kwa sauti. Akawa sasa anahangaika kuitoa kusudi apunguze sauti. Na mama yake aliweza kusikia akiwa ndani na kugundua kwamba kumbe pale mlangoni kwao kulikuwa na simu ilikuwa inaita. Samuel ikabidi aikate haraka haraka bila kutazama nani ambaye alikuwa anampigia. Alipoinua uso wake alikutana na mama yake uso kwa uso, ambaye huyu alikuwa amefungua mlango huo kwa chumbani. Kilichokusimamisha hapa mlangoni ni kitu gani Samuel? Wakati mimi na babako tuko ndani tunazungumza, wewe unasikiliza kitu gani hapa mlangoni? Aliulizwa vile bwana Samuel. Alibaki alikuwa anajikuna kuna tu kichwa. Mbona Samuel apokee simu yangu, na maana kwamba bado atakuwa amenikasirikia au? Bidada Angelina alikuwa anajiuliza pale maswali, na huku alikuwa ameshika simu mara baada ya kumpigia Samuel na kukatiwa simu ile. Alikasirika kweli kweli kama kawaida yake. Aliweka simu ile pembeni na kisha akaitazama kama kijana huyu atampigia tena. Simu ikaita muda ule ule na kisha alichukua haraka haraka na kuweka sikioni bila hata kutazama nani ambaye alikuwa anampigia. Alijua kabisa kwamba atakuwa ni Samuel. Halo Angel. Sauti ya kiume iliyofanana kabisa na sauti ya Samuel ilimsalimia vile. Nikwambie kitu Sam. Niambie tu mrembo na kusikiliza. Hakuna kitu ambacho nakichukia sana kama mtu nimpigie simu alafu anikatie. Yaani ni bora tu hata asipokee kabisa, nijue moja kwamba yuko mbali na simu. Kwa sababu akikata simu najua kabisa kwamba ameona mimi nampigia ndio maana amekata. Kwa nini unazungumza kama hivyo Angel? Ina maana kwamba hujui kosa lako? Kwani si tulikuwa wote kwenye kinyesi cha ng'ombe, kulikuwa ni ulianguka peke yako? Sasa mbona unakuwa na hasira hasira ya vinyongo kama hivyo? Kwani ulikuwa nadhani mimi nakupiga nataka nizungumze kitu gani, ama ulikuwa unaona kwamba mimi najipendekeza sana? Unazungumza kitu gani Angel? Mbona mimi nashindwa kukuelewa? Kwenda sitaki hata kuzungumza tena na wewe. Angel, kuna kabla hata mtu huyo upande wa pili wa simu hajamaliza kuzungumza sentence yake, Angelina alikata simu pale pale. Alikuwa anajua kwamba alikuwa anazungumza na Samuel, na kumbe aliyekuwa amempigia muda ule alikuwa ni Samson ambaye walikuwa wamepanga kuonana. Bidada huyo akasonya tu na kutazama pembeni kwa hasira. Una tatizo gani kwani Angel? Mbona unamkasirikia tu Samuel bila kuwa na sababu? Halafu wakati huo wasipokuwepo natamani awepo. Angelina alikuwa anajiuliza mwenyewe tu maswali katika moyo wake, na simu hiyo ikapigwa tena. Alipotazama namba aliona kwamba alikuwa ni Samsoni. Akapokea na kisha kuweka sikioni. Halo Angel. Naam, habari yako?
Aliitikia vile Angel kwa unyenyekevu mkubwa, na huku alikuwa ajui kabisa kwamba ndio huyo huyo ambaye alikuwa amempigia simu sekunde chache zilizopita, alafu akamjibu vibaya. Safi tu, samahani nilikuudhi Angel. Kwa nini unauliza hivyo? Kwa sababu muda mfupi uliopita nimekupigia simu ukapokea na ukawa ni mkali kidogo mpaka nikaogopa. Kwani wewe ndio mtu ambaye ulikuwa umenipigia simu? Ndio, ni mimi. Samsoni alijibu vile. Bidada huyo alitoa simu yake sikioni na kisha kuitazama. Alikuwa anakosa kabisa cha kujibu. Na alipotazama pembeni mlangoni alimuona mama yake alikuwa amesimama tu anamtazama kwa ukali, na huku alikuwa amekunja uso wake. Ukimaliza kuzungumza na simu na maswali ambayo anataka majibu. Mama yake alimwambia vile, na huku alikuwa anafuata na kukaa kwenye kochi sofa dogo pembeni kidogo na kitanda cha binti yake huyo pale pale chumbani. Angel, vipi unazungumza na nani huko? Nilikuwa nazungumza na mama hapa, samahani nitakupigia simu mara baada ya muda mfupi Samson. Basi hakuna shida. Kijana huyu alijibu vile na kisha kukata simu. Angelina akamgeukia mama yake ambaye huyu alikuwa amemkazia macho. Abe mama, umeshamaliza mazungumzo yako na yule kijana ama umekatisha tu? Nimeyakatisha tu mama, kusudi nikusikilize wewe. Sijakwambia wewe katisha mazungumzo mimi. Nilikwambia hivi, zungumza, ukimaliza ndipo tuzungumze na mimi. Sasa mama, ningezungumzaje kwa uhuru wakati wewe mama umenikalia hapa hapa pembeni unaniangalia kwa uso wa kutisha? Ungezungumzaje kwa uhuru kivipi? Kwa nini mnajadili kuhusu kuuza bangi ama uso wangu siku hizi umekuwa ni Idi Amin dada mpaka nikutisha? Hapana mama, kwani kuna kitu gani? Mbona umekuwa mkali kama hivyo mama ghafla tu? Alikuwa anazungumza pale Angelina na huku alikuwa anataka kumshika mkono mama yake. Hebu niache, usinishike hapa. Sikuelewi kabisa Angel, nasema sikuelewi kabisa yani. Kuhusu yule Andrew kijana mwanachuo nilinyamaza tu. Na hatimaye mwenyewe kaonyesha makucha yake kaamua kuondoka. Nilijua kwamba ni rafiki wa kawaida kama ambavyo ulikuwa unatudanganya siku zote. Na kumbe mlikuwa na makorokoro yenu huko chini kwa chini. Sasa tena naanza kuyasikia haya yameanza tena. Angel binti yangu, utabadilika lini kuanza mahusiano na watu wasio na hadhi yako? Vijana wenye maisha duni majumbani kwao eti wanapenda tu kile ambacho wewe uko nacho na sio wanakupenda wewe, wanataka pesa tu. Utabadilika lini Angel kwa tabia yako kama hiyo? Kwani mama, hayo yote yameanzia wapi tena? Mbona mimi sielewi unachozungumza? Ni kitu gani kilichotokea kwani mama? Maana sijakuelewa. Wewe na Samuel siwaelewe kabisa siku hizi, kulikoni? Samuel kivipi tena mama? Nasikia mmeshaanza kukupatiana, mara kusindikizana mpaka nje, mara sijui kufanya kitu gani. Mama, yote yao wamekwambia kina nani jamani? Amekwambia mlinzi ama? Hakuna haja ya kumjua mtu ambaye ameniambia. Lazima atakuwa ni kaka Paulo tu jamani, mbona wala hakuna chochote ambacho kinaendelea mama? Alitukuta tu bahati mbaya, tulikuwa tumeshikana mimi na Samuel tunataka kuanguka pale kwenye ngazi. Jamani, kaka Paulo ndo kusema kwamba amefikiria mbali kama hivyo. Sasa nakuoja Angelina, huyo Samuel naye akitaka aache kazi mapema kabisa hapa nyumbani kwangu, basi aendelee tu na ndoto zake za mchana mchana kama hizo. Yeye ni mfanyakazi tu ndani na sitaki kabisa mambo mengine ya kuniharibia binti yangu mimi. Alikuwa anazungumza vile mwanamama huyu na alikuwa anainuka na kutoka taratibu chumbani kwa binti yake huyu ambaye alibaki kinywa wazi tu akiwa anashangaa maneno ya mama yake ambayo yalikuwa ni maneno makali kweli kweli. Katika upande mwingine, kijana Andrew bado alikuwa amemshikilia bwana harusi, mume mtarajiwa wa Amy, ambaye huyu alikuwa kwenye hatua za mwisho kabisa za kufunga ndoa ya kidini na bidada huyo alikuwa amemwekea kisu shingoni mwanaume huyo na huku alikuwa amemkaba. Watu wote walikuwa kwenye taharuki kweli kweli. Nakwambia tena kwa mara ya mwisho Amy, chagua moja, kata kuolewa na huyu jamaa hapa ili kusudi nimwache hai, ama kama ni hivyo ng'ang'ania kuolewa naye ili kusudi nimchome chome visu hapa hapa nimuue mbele yako. Andrew alikuwa anazidi kuzungumza pale kwa hasira kweli kweli na kujasho lilikuwa linamtoka mwili mzima. Usikatae Amy, usikatae kuolewa na mimi tafadhali, nakupenda sana. Kama ni kufa mimi niko tayari kufa. Bwana harusi alikuwa anazungumza pale tu na huku alikuwa anatetemeka. Amy akiwa amesimama amebaki njia panda, alikuwa anashindwa kabisa amue jambo gani. Tulia wewe, tulia.
Nitakutoboa toboa sasa hivi ufe hapa hapa mbele za watu. Hivyo unanijua vizuri, lakini wewe au unanisikia tu. Andrew alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamsogezea jamaa huyo ncha ya kisu karibu na shingo yake. Watu wote walibaki vinywa wazi, mpaka wazazi wa Amy na wale wa bwana harusi huyo pia. Hakuna ambaye alikuwa anathubutu kuwasogelea karibu, akihofia kwamba maisha ya kijana huyo dhidi ya Andrew yatafika mwisho, ambaye akili ya kibinadamu kwake ilihama kabisa. Sasa alikuwa amebakiwa na akili ya mnyama tu kijana huyo Andrew. Hapana Andrew, basi usifanye hivyo, nita. Amy alikuwa anazungumza kwa kusita sita na huku machozi alikuwa anamtoka machoni. Alikuwa anaharibu wanja na urembo ambao alikuwa amepakwa usoni, yani makeup. Alikuwa amenyoosha mkono wake. Bwana harusi wake alipohisi kwamba bidada Amy aliyekuwa anamfukuzia kwa muda mrefu na kukataliwa alikuwa anataka kufanya maamuzi ya kugairisha ndoa, kisa tu shinikizo la kijana huyo Andrew, hakukubali kabisa. Akamng'ata pale pale Andrew kwenye mkono wake. Kijana huyo alipiga kelele za maumivu na kumwachia bwana harusi, na kisha alikuwa anataka kumchoma kisu kifuani. Bwana harusi alikinga mkono wake na kisha kilimpata kisu mkononi na kumchana, damu zilianza kumtoka. Amy alipiga makelele na kumkimbilia, lakini watu wakamshika bidada huyo, na wakati ule ule Andrew alishikwa na mikono ya watu na kunyang'anywa kile kisu chake, na ndugu wa kiume wa bwana harusi wakamshika na kuanza kumwangusha kipigo, na huku Amy alikuwa anawapigia makelele akiwa anasisitiza wamwache wasimwadhibu, lakini asingeweza kabisa kumfuata kwa sababu alikuwa ameshikiliwa mikono yake yote miwili. Andrew aliangushwa chini na kuanza kukanyaga kanyaga, na huku bwana harusi wa Amy ambaye alikuwa anatoka damu kwenye mkono wake mara baada ya kuchomwa na kisu, alikuwa amekalishwa chini na kuanza kupewa huduma ya kwanza. Wakati Andrew akiwa anaadhibiwa na umati wa wanaume ndani ya nyumba hiyo, hawakuishia hapo, wakambeba juu juu kama vile mzigo wa kuni na kisha kumtoa nje, ambapo kipigo kilikuwa kinaendelea kama kawaida. Amy alivuta nguo yake na kisha kujichomoa mikononi mwa wale ambao walikuwa wamemshika mikono na akakimbilia nje, huku ambako alikuwa amemkuta Andrew alikuwa hoi ametandikwa, damu zilikuwa zinamtoka puani pamoja na mdomoni. Imetosha sasa, mwacheni. Mwacheni nasema. Amy aliwapigia kelele vile watu na huku alikuwa anapita katikati yao na kwenda kumkinga kijana huyo. Wanaume wale wakasimamisha zoezi la kumtandika. Alikuwa amevimba vimba usoni bwana Andrew. Amy, Andrew alizungumza vile kwa unyonge. Andrew, umekuja kufanya kitu gani hapa? Unaona sasa walikuwa wanataka kukuua wewe. Ni kweli kabisa unaolewa Amy? Ndio Andrew, unaolewa. Wewe nenda kwa Angelina tu, nenda mbali kabisa na mimi, utakufa hapa. Nilipokuwa na wewe sikuwa na future yote ile. Ingawa nilikupenda sana Andrew, lakini hukuwahi kabisa kuniambia habari zozote za ndoa Andrew. Nimempata mtu wa kunioa. Wewe endelea tu na maisha yako, nenda mbali kabisa na mimi Andrew. Kamwombe msamaha Angelina, umemuumiza sana. Na yule dada nimegundua kwamba anakupenda sana. Anakupenda sana na kwao wana kila kitu pia. Yaani mpaka mtu anaamua kudanganya kwa wazazi wake wampatie pesa nyingi kama zile kusudi ya kupatia wewe tu. Umevunja sana moyo wake Andrew. Anakupenda sana Angelina, nenda kamwombe msamaha, atakuelewa tu na wewe ubadilike utulie naye. Amy alizungumza vile na huku alikuwa anainuka, na Andrew bado alikuwa amekaa chini na watu wengi walikuwa wamewazonga. Sherehe ya harusi ilikuwa imeshaingia mdudu. Lakini Amy, unajua kabisa kama mimi nilikuwa nakupenda sana wewe kuliko Angelina. Lakini haukuwa na mpango wote na mimi Andrew. Nimeogopa siku moja usije ukanifanya kama Angel. Amy, mimi nakupenda sana wewe, tafadhali, na hilo wewe unajua. Lakini hauna mpango kabisa na mimi Andrew, siwezi kabisa kurudi kwako. Mimi ni mwanamke wa Jafari sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Amy na huku alikuwa anamshika bwana harusi wake kifuani, ambaye huyu alikuwa amefungwa kitambaa mkononi kwenye jeraha lake ambalo alikuwa amejeruhiwa kwa kisu. Bwana harusi alitabasamu na kisha kumshika Amy begani. Nakupenda sana mke wangu, nashukuru sana kwa kuonyesha msimamo wako mbele yangu. Jafari alikuwa anazungumza vile na kumbusu Amy kwenye paji la uso wake, na kisha alimgeukia Andrew ambaye huyu aliwatazama na huku alikuwa anawasagia meno akiwa anatamani kabisa hata kumrukia bwana harusi huyo ili kusudi amtwange vichwa, lakini hakuwa na nguvu tena. Kipigo ambacho alikuwa amemshushia bwana Andrew kilikuwa ni kipigo cha mbwa mwitu kabisa, kilikuwa kimemlegezwa haswa.
Jafari pamoja na Emi waligeuka kurejea tena ndani kuendelea na ibada ya ndoa, na huku Emi aligeuka nyuma na kumpungia mkono Andrew na kumwaga. Andrew alipiga makelele akiwa anamuita Emi pale pale chini ambapo alikuwa amekaa. Alikuwa hana ujanja wa kufanya chochote. Wanaume wakamsogelea wakiwa wanamtazama iwapo atataka kuanzisha tena vurugu amuongezee kipigo kama cha mwanzo. Hakuwa na ujanja wa kuanzisha tena vurugu Andrew. Alisema tu na kupepesuka na kuanza kutembea kuondoka katika eneo hilo, na huku alikuwa anachechemea na kuyumbayumba tu mwenyewe. Na hapa kabisa kwamba utalipa kwa ile Emi. Utalipa kwa kile ambacho umenifanyia mimi, utalipa nasema. Na sio wewe tu, mpaka mwenzako Angelina pia naye atalipa. Alikuwa anazungumza vile tu kijana huyo Andrew, na huku alikuwa anageuka geuka nyuma. Kuna kucha mapema kabisa asubuhi, Samueli anaamka kutoka usingizini na kuanza harakati za kujiandaa kwenda kazini kama kawaida. Ni nyumbani kwa kina Angelina kule ambako ndio alikuwa anafanyia kazi. Alipomaliza kuoga na kila kitu, alitoka chumbani kwake na huku mikononi alikuwa anaona kwamba mikono ilikuwa inamuuma mara baada ya kupewa adhabu na mama yake ya kusomba maji na kujaza mapipa yao makubwa mawili. Yalikuwa ni mapipa makubwa marefu kutokana na kukutwa mlangoni kwenye chumba cha kulala cha wazazi wake hao, akiwa anasikiliza maongezi ya furaha chumbani kwa wazazi wake. Mara baada ya kumaliza, alimkuta mama yake sebuleni alikuwa anakunguta vumbi kwenye makochi. Shikamoo mama, alisalimia vile Samueli na kujinyosha nyosha, na huku mikono yake ilikuwa na muuma kweli kweli kwa kazi ngumu ambayo alikuwa amefanya. Maraba, naona lilikuwa ni zoezi zuri sana jana, sio? Kusema kweli ndio mama, nimelala mgongo wote na mikono yote inauma kusema kweli. Ewe siku zote umezoea kujaza maji kelele mama lele mama kwa kutumia mipira. Sasa jana nikakukumbusha enzi zile uko shule ya msingi na sekondari, kabla babako hajavuta bomba hapa nyumbani. Na kweli ilikuwa ni muda mrefu sana sijasomba maji kama vile. Basi mimi naenda kazini mama, baadaye. Subiri kwanza. Mama yake aliacha kazi ambayo alikuwa anafanya na kisha kumfuata taratibu kijana huyo. Naam mama. Sam. Naam mama, nakusikiliza. Alijibu vile Samueli, na huku alikuwa anajikuna kichwa akiwa anahisi kuna kitu mama yake alikuwa anataka kumwambia ama alikuwa anataka kumuuliza. Basi inawezekana ni kuhusu kazi ambayo alikuwa anafanya, kwa sababu tangu agundue kwamba afanye kazi ofisini kama ambavyo alikuwa anamdanganya siku zote, alikuwa amemnyamazia tu bila kuzungumza wala kumuuliza chochote kile. Hivyo naipenda na kuifurahia kazi yako ambayo unafanya? Ndio mama, naipenda na kuifurahia kazi. Kwa nini umeuliza kama hivyo? Nimekuuliza tu swali. Ni kweli kabisa naipenda na naifanya kwa moyo wangu wote mama. Sawa, sina haja ya kukuzuia kufanya kile ambacho napenda mwenye kufanya na ulichokipata kwa wakati huu. Lakini nataka nikwambie tu kwamba kisikusahaulishe mwanangu ukashindwa kabisa kuzipigania ndoto zako, sawa? Alimwambia vile tu mtoto wake, na huku alikuwa anamshika begani. Sawa mama, nimekuelewa, nashukuru sana pia kwa maneno yako. Aya, kazi njema. Sawa mama, baki salama hapa nyumbani. Samueli alijibu vile na kisha kuondoka zake haraka haraka mara baada ya kufika mlangoni tu. Sam kabla hajafika mbali alishtukia alikuwa anaitwa tena na mama yake huyo. Aligeuka na kisha kumtazama. Na mama, kuwa makini sana sasa hivi kuliko wakati wowote ule. Mama yake alimwambia vile. Samueli alitikisa kichwa na kufunga mlango na kisha alitoka nje na kuitoa basikeli yake. Alisimama kwa sekunde kadhaa kabla ya kuanza kuikokota. Mama anamaanisha kitu gani kuniambia kwamba ni wa makini kuliko wakati wowote ule? Alikuwa anajiuliza vile Samueli. Akaguna na kutikisa kichwa na kisha akaiokota basikeli yake hiyo kwa kuikimbiza, akaidandia juu kwa juu na kuanza kunyonga padeli. Ilikuwa ni kwa mwendo wa kasi kweli kweli, akiwa anawahi kwenye majukumu yake na huku alikuwa anapiga mruzi. Mwanamama Monica huko nyuma alitoka na kisha kusimama mlangoni. Alikuwa anamtazama tu mtoto wake huyo wakati akiwa anaondoka. Wewe nimekulea vizuri kabisa mwanangu Samueli, lakini sijajua upande wa pacha yako atakuwa na aina gani ya tabia, na anaonekana kabisa kwamba ni mtumishi wa Mungu, Lakini mbona nakosa kabisa amani juu yake? Mbona sasa kila kesi ambayo inakuandama wewe ya kufananishwa naye ni mbaya tu na sio nzuri? Ni kwa nini wakati yeye ni mtumishi wa Mungu, kama kesi zote ambazo zinakuandama wewe kwa kufanana naye ni mbaya? Moyo wangu nakosa kabisa amani kuhusu Samson ndugu yako. Lazima nimtafute. Lazima nijue yuko wapi. Ikiwezekana aje hapa nyumbani tukae naye. Watoto wangu wote wawili mkae kwa pamoja. Mwanamama Monica alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anatabasamu peke yake. Mzee Zabroni mume wa mwanamama huyo, babake na Samueli, ndio alikuwa anaamka chumbani kwao. Alikaa kitako na kisha kujinyosha na kisha alichukua dawa zake za moyo na maji yaliyokwisha tengewa na mke wake pamoja na maji ya kunywa ili kusudia meza dawa hizo. Akazimeza na maji kwa kukunja uso na kisha akatulia kwa sekunde kadhaa akiwa anasikilizia tu zile zilivyokuwa zinapita tumboni. Mara baada ya dakika nzima kukatika, kainuka kutaka kutoka chumbani humo. Mara simu ya mke wake ilianza kuita ndani ya mkoba wake. Mama Sam. Mzee huyo asiyokuwa na tabia ya kupekua mkoba wala vitu vya mke wake alikuwa anaita pale mara kadhaa bila mke wake kumsikia. Akasogea taratibu mpaka kwenye mkoba huo na kisha kufungua. Akaingiza mkono na kutoa simu ambayo ilikuwa inaendelea kuita. Na muda ule ule mwanamama Monica aliingia ndani mara baada ya kusikia simu yake ilikuwa inaita kule chumbani. Oh, kumbe simu yangu inaita. Alizungumza pale na huku alikuwa anafuata mumewe ambaye huyo kumbe wakati anatoa simu ile, karatasi ya tangazo iliyokuwa na picha ya Samson ambayo ilikuwa ndani ya mkoba pia wa mke wake ilianguka kwa bahati mbaya. Ilianguka mpaka chini kwenye sakafu. Simu yako ilikuwa inaita mke wangu, nimekuita kweli kweli huko unanisikia? Mume wake alikuwa anamjibu vile. Mwanamama huyu alitazama chini na kuona picha hiyo sakafuni miguuni mwa mumewe. Oh Mungu wangu, kama baba Samuel ataona hii picha itakuwaje jamani? Alikuwa anajiuliza vile tu Monica kwenye moyo wake, na huku alikuwa anamtazama mumewe Bwana Zabroni ambaye kama akitazama chini miguuni mwake tu lazima ataiona ile picha. Katika upande wa pili tena, bidada Angelina bado alikuwa anajigeuza geuza tu pale kitandani. Alikuwa anamalizia usingizi mtamu wa asubuhi, na wakati ule ule simu yake ilianza kuita. Ilikuwa inaita mara nyingi nyingi tu. Hani nani tena asubuhi asubuhi, watu bado tumelala, na piga piga simu. Alikuwa anazungumza pale kulalamika na kuichukua simu hiyo. Akatazama jina ambalo alikuwa amesevu Samu wa pili. Alikuwa ni Samson, na Samuel mfanyakazi wao humo ndani alikuwa amemsevu kwa jina la Sam. Alipokea na kisha kuweka sikioni simu hiyo. Halo Angel, samani sana kwa kukusumbua asubuhi asubuhi. Bila samani, alijibu vile kiunyonge kweli kweli, na huku alikuwa anapiga miayo. Asante, vipi bado umelala? Pole. Asante, niambie. Habari za asubuhi. Kwangu ni njema tu, sijui kwako. Kwangu ni kwema sana tu. Nilikuwa nataka kujua asubuhi hii tunaweza kuonana ama mchana mchana hivi kabla saa 9 hivi ama saa 10 hivi. Kwa sababu jioni nitakuwa na kongamano, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nitakosa muda baadaye. Basi kama nivyo tufanye siku nyingine tu, kama leo una mambo mengi mengi. Sina mazungumzo tu, wala usio na haraka na mimi. Mimi nipo tu, si kwamba utakuwa huru basi utaniambia kabla ya wiki ijayo, kwa sababu nitakuwa busy tu na mitihani chuoni. Sintokuwa napatikana kama sasa hivi, kwa sababu nao niko likizo, niko free na ninapatikana kwa sasa hivi zaidi. Hapana bwana, sio siku nyingine. Mimi nataka leo hii hii tuonane, kwa sababu bwana kuna kitu kikubwa amenionyesha kuhusu wewe. Kitu gani tena hicho? Mbona unanitisha? Hapana, usiogope, cha kawaida tu. So najua tena kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, kuna mambo mengi nayajua na kuyaona spiritually. Oh, ni sawa, lakini ni kitu chema au? Ni chema tu, wala usiwe na wasiwasi. Sawa basi, nitakufuata kama nilivyokueleza jana, utanielekeza tu ulipo basi. Hapana, mimi ndio nitakuja mpaka ulipo ambapo tutazungumza, tukutane. Basi sawa, asante. Samsoni alizungumza vile kisha alikata simu. Huyu atakuwa anataka kuniambia kitu gani tena? Makubwa haya. Angelina aliguna tu na kisha kushuka kwenye kitanda chake taratibu. Alikuwa anafuata kioo cha kujitizama kwenye meza yake na kujipodolea dressing table na kuanza kujiangalia.
Alikuwa ni bidada mrembo kwelikweli. Alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha ugavi procurement mwaka wa mwisho kwenye chuo kikuu kimoja kikubwa tu nchini. Alikuwa ni msichana ambaye kabla hata hajapaka urembo wote usoni mwake, hata anapotoka kuamka tu kabla hajanawa uso, urembo wake unaonekana wazi kabisa. Midomo yake ilikuwa ni midogo na miekundu kwa asili yake, sambamba na macho yake makubwa kiasi ambayo yalikuwa yamejichora vyema kabisa, na alikuwa na vijishimo vya mashavuni, yani dimples, ambazo hizi zilikuwa zinaonekana kila ambapo alikuwa na tabasamu. Zilikuwa zinaupendezesha kweli kweli uso wake, sambamba na shingo yake ndefu ambayo hii ilikuwa imekaa vyema kabisa, ikivaliwa na mkufu ndio kabisa anakuwa ni kama mojawapo wanaowania ulimbwende wa dunia. Na alikuwa amewahi kushinda taji la umisi katika chuo chao, akiibuka mshindi wa pili. Alipomaliza kujitazama akiwa amevaa nguo zake maalum za kulalia, alitoka nazo taratibu kuelekea sebuleni, na huku alikuwa anapendelea kwenda barazani kutazama mandhari mazuri ya bustani yao ya maua kwa chini kila ambapo alipokuwa anaamka. Samuel muda ule wa asubuhi alikuwa chini ameshafika. Alikuwa anamwagilia maji maua hayo ili kusudi yabaki kwenye afya yake njema. Aligeuka na kisha kutazama kule juu barazani. Alimuona bidada huyo alikuwa anamtazama na kisha waliishia kutazamana. Mara akasikia mtu alikuwa anaguna nyuma yake. Aligeuka na kumuona Mama Angelina alikuwa anakuja. Shikamoo mama. Samuel. Mama huyo alimuita vile bila hata kumjibu salamu yake. Leo mama huyo alikuwa hajachangamka kama ilivyo siku zote. Na mama, ni kitu gani kilichokuleta ndani ya nyumba yangu? Ni kazi tu mama. Basi fanya kile ambacho kimekuleta ndani ya nyumba hii na sio vinginevyo. La sivyo utapoteza hii kazi. Mwanamama huyo alikuwa anamwambia vile na kumpita, na huko alikuwa anaendelea tu na safari yake kuelekea getini. Hasa mama atakuwa anamaanisha kitu gani? Samueli alikuwa anajiuliza maswali na huko alikuwa njia panda tu ameshikilia mpira wa maji. Alibaki alikuwa ametoa macho tu mara baada ya kuambiwa maneno hayo na mama huyo bosi wake, ambayo yalikuwa ni kama fumbo ambalo lilikuwa linahitaji kufumbuliwa hivi. Akiwa bado tu ameushikilia mpira wa maji akiwa njia panda, aligeuza kusudi auweke sawa, akageuka nyuma yake. Alikutana tu na mayowe nyuma yake, na alipotazama nyuma aliona bidada Angelina akiwa anamwagia maji. Oh, samahani Angelina, sikujua kabisa kama upo nyuma yangu. Sikuwa nimekuona Angel. Alikuwa anahangaika kuzungumza pale tu Samuel, na huku alikuwa anatafuta leso aanze kumfuta. Hapana, usijali kabisa Samuel. Nakwenda kubadilisha nguo muda sio mrefu. Lakini njoo nikwambie kitu basi Sam. Ni kitu gani hicho Angel? Kuna safari fulani nilikuwa nataka niondoke, nina appointment na mtu, nataka twende wote unisindikize. Lakini Angelina, mbona mimi naendelea na kazi hapa? Achana na kazi bwana, kwani si utarudi baadaye? Mimi sitaki mama ajue, halafu mtu mwenyewe wala simjui. Sasa naogopa isije ikawa ni jambazi huko, halafu nikakabwa bure, halafu siendi na gari. Sasa ni kwa nini unatoka bila kumwaga mama? Bwana nawe mama na maswali mengi bwana, nimechoka maswali yako, niambie tunaenda ama tuende? Angelina alikuwa anamuuliza pale Samuel, ambaye huyu alitafakari kwa sekunde kadhaa kabla ya kujibu, na huku alikuwa anajikuna kichwani. Basi tunaenda Angel. Hapo sawa kabisa Sam. Basi mimi wacha niende kuvaa sasa, wewe toka kabisa, nisubirie kule nje tusije tukajulikana kama tunatoka wote kwa pamoja, sawa? Sawa. Samueli aliitikia vile tu na kisha kumalizia kumwagilia maua bustanini, na kisha alitoka nje ya geti taratibu, na huku alikuwa na nguo zake za kazi. Alikuwa amelowana maji. Ndani ya dakika 20 zilizofuata, bidada Angelina alitoka ndani kwa mahesabu makubwa kwelikweli, na huku alikuwa amevaa gauni fupi ambalo lilikuwa linaishia juu ya magoti, na alikuwa amevaa viatu virefu akiwa anataka mama yake asijue kabisa kama alikuwa anatoka. Alikuwa ameshajiandaa vya kutosha kabisa na pochi yake nzuri mkononi. Alitoka pale getini. Mlinzi mmoja ambaye alikuwa getini kabisa akiwa amekaa kwenye kiti chake anauchapa usingizi, alikuwa anakoroma tu kwa sauti kama jenereta ambalo linakaribia kuisha mafuta kutokana na kukesha usiku mzima lindoni akiwa macho. Alikuwa na kikombe cha chai ya moto mkononi ambayo hii ilikuwa inakaribia kumwagika kutokana na kwamba alikuwa anasinzia. Katika mkono mwingine alikuwa ameshikilia sahani iliyokuwa na chapati za mayai. Chai hiyo ilianza kumwagika kwenye kikombe taratibu na kushuka mpaka kwenye suruali yake mitaa kwenye zipu na kuingia ndani, Ndipo sasa mlinzi huyo ambaye anaitwa Babu Juma alifumbua macho na kuyatua kama mjusi aliyebanwa na mlango. Ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kuna kitu kilikuwa kinamchoma choma ndani ya suruali. Akajitazama na kugundua kwamba chai hiyo ambayo alikuwa ameishikilia mkononi ilikuwa bado ni ya moto, na kumbe ilikuwa inamwagika kwenye suruali, na huku alikuwa amejawa na usingizi. Alipiga mayowe makali na kutupa kikombe cha chai hiyo ya maziwa na sahani ya chapati chini, vyote vilivunjika. Akasimama na kisha kuanza kurukaruka akiwa anaugulia maumivu ya chai, na huku alikuwa ameshikilia kwenye nyeti zake akiwa anataka kuvua suruali kabisa. Mlinzi mwenzake ambaye alikuwa ndani ya chumba akatoka mbio mbio pamoja na sahani na chapati zake mkononi. Aliposikia mayowe ya mwenzake pale getini, alikuta geti dogo ndio lilikuwa linamalizikia kufungwa, akiwa hajamuona mtu ambaye alikuwa amepita pale getini. Alikuwa anatamani kuwahi getini kujua ni nani ambaye alikuwa ametoka, lakini asingeweza kufanya hivyo kabla hajamsaidia mlinzi mwenzake yule mnoko asiyempenda Samuel, kwa sababu alikuwa anampenda Angelina. Oya vipi, kuna kitu gani tena, mbona mayowe? Oya chai huko bwana, imeniunguza. Alikuwa anazungumza vile tu, na huku alikuwa anamuonyesha mwenzake sehemu zake za siri akiwa amejishika suruali anaruka ruka mwenyewe. Sasa ndugu yangu, wewe ulikuwa uone kama chai ya moto mpaka ukawa unajibwagia huko kwenye suruali, ama ndio usingizi? Alimuuliza vile, kisha aliingia ndani na kuchukua maji ambayo alikuwa ametumia kunawia siku ya jana kwenye bakuli, akamwagia nayo kwenye suruali yake mitaa ya kwenye zipo kumpoza mwenzie huyu ambaye alitulia kwa muda na kumgeukia mwenzake, na huku alikuwa anatoa macho tena. Unataka kuniua tena, mbona sasa umenimwagia maji yenye pilipili? Alizungumza vile na huku alikuwa anakimbia mbio mbio kuelekea kwenye bwawa la kuogelea swimming pool na kudumbukia mzima mzima. Nilikuwa nimesahau bwana, kumbe humo kwenye maji tulichanganya na pilipili ambayo tuliacha kwenye mihogo ya jana ya kukaanga tuliokuwa tumekula. Alizungumza vile tu mwenzake, na huku alikuwa anajikuna kichwa mara baada ya kumuongezea mlinzi mwenzake maumivu makali badala ya kumpunguzia. Alibaki alikuwa ameshikilia tu bakuli hilo kwenye mkono wake. Upande wa pili, Samsoni alikuwa kwenye mgahawa chini kwenye hoteli ambayo alikuwa anaishi kwa sasa hivi. Alikuwa na glasi ya juisi alikuwa anashushia wakati akiwa anamsubiria bidada Angelina. Akachukua simu na kumpigia tena kwa mara nyingine, ikaita na kisha kupokelewa. Angel. Abe. Vipi tena, uko wapi? Mbona umeniambia unakuja na mpaka sasa hivi sikuone kabisa mrembo? Nipo hapa kwenye hoteli hapa ambayo umeniambia, navuka barabara na kuja. Okay, sawa basi, haina shida, utanikuta na kusubiria hapa, nipo kwa juu hapa gorofani. Alijibu vile Samsoni, na huku alikuwa anakata simu na alikuwa anatazama barabarani kwa chini kujaribu kutazama kama atamuona bidada huyo. Ni kweli Angelina alikuwa na Samueli walikuwa wanavuka barabara muda huu kwenda upande wa pili, mara baada ya kushuka kwenye bodaboda karibia kabisa na hoteli hiyo. Tunakwenda wapi kwani Angel? Tumeshafika tayari Samuel, kwenye hoteli hiyo tu ya ghorofa hapo, alimjibu vile Angelina, na huku alikuwa ameshavuka barabara akiwa na pochi yake na Samson akiwa juu anatazama tazama chini kama atawaona. Angelina akiwa ameshika simu yake na kipochi amekining'iniza mkononi, vyote vilikuwa ni vitu vya bei mbaya. Akatokea mtu mmoja kwa kasi ya upepo wa kisulisuli na kisha kuwapita kama umeme, na madadada huyo akajikuta alikuwa hana simu mkononi wala pochi. Alikuwa ameporwa pochi pamoja na simu ghafla tu. Jamani, vitu vyangu, vitu vyangu! Angelina alianza kupiga makelele, wapita njia wote wakamgeukia. Samueli aliyetangulia mbele aligeuka na kisha kutazama. Alimuona bidada huyu alikuwa hana vitu vyake na kutazama mita kadhaa mbele. Alimuona jamaa alikuwa amevishika, alikuwa anakimbia navyo. Aligeuka na kisha kuanza kumkimbiza kibaka huyo kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Alikuwa yuko vizuri kweli kweli naye kwenye mbio Samueli. Angelina ambaye alikuwa na viatu virefu ambavyo vilikuwa na visigino alishindwa kabisa kukimbia. Alibaki alikuwa anatembea tu na huku alikuwa amejishika kiuno. Watu walikuwa wanamshangaa na wengine walikuwa wanampatia pole. Kibaka yule akiwa hajui kama nyuma yake alikuwa anakimbizwa, alikata mtaa wa kwanza na kutazama nyuma, akamwona kuna mtu alikuwa anamfuata. Akaitazama simu na pochi. Yana vitu vikali sana hivi, nikiviuza sikosi 200,000 hapa. Alikuwa anazungumza vitu na huku alikuwa anacheka peke yake, na ndipo sasa alipogeuka pembeni alimkuta jamaa alikuwa anakuja kwa kasi ya kimbunga. Aliweka simu kwenye pochi na kisha kuendelea kukimbia tena.
Samueli akiwa hajakata tamaa alikuwa anamkimbiza kibaka huyo mpaka ampate kusudi arudishe vitu vya Angelina. Walikata mtaa wa pili usiokuwa na watu wengi, kibaka akiwa mbele na Samueli alikuwa nyuma. Kibaka huyo alikuwa anashuka kwenye ngazi taratibu na kuingia ndani akiwa anaelekea shimoni kwenye soko. Samueli akawa na maganda ya ndizi chini, aliyapita na kisha kuyashika mkononi, na huku alikuwa anaendelea tu kumkimbiza kibaka huyo akimwahi asije akafika ndani sokoni ambapo kulikuwa na msongamano mkubwa wa watu asije akamkosa kabisa. Alipomkaribia akayachanua maganda yale ya ndizi na kuyatupia chini kwa mbele. Jamaa huyo ambaye aliyakanyaga na kula mweleka pale pale alianguka mzima mzima na kuteleza mpaka kwenye matenga matupu ya nyanya akiwa anaanguka chali, na matenga hayo yakamwangukia mwilini. Samueli alifunga breki na wafanyabiashara wachache wakaja kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Vitu vya mke wako kaka hivi hapa, chukua tu, samahani sana. Kibaka huyo alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaugulia maumivu ya mgongo na huku alikuwa amelala chali. Wafanyabiashara na wapita njia wakasogea karibu kujua kulikoni. Samueli akachukua pochi pamoja na simu ile ya Angelina. Wakati mwingine fanya kazi kwa mikono yako na sio kuiba, sawa? Biashara ziko nyingi sana hapa mjini. Bado uko na nguvu bro, siku moja utakufa tu wazi kabisa, unaona. Samueli alikuwa anamwambia vile huyo kibaka na kisha kugeuka kuondoka zake taratibu. Alikuwa anamwachia jamaa huyo alikuwa anarushiwa matunda mabovu na wafanyabiashara wa machungwa, maparachichi pamoja na nyanya, na alikuwa anainuka na kukimbia na huku alikuwa anaanza kumfukuza. Samuel yeye alipandisha juu kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Sam, mara ghafla akasikia alikuwa anaitwa. Alipogeuka alikutana na Angelina ambaye huwa alikuwa anakuja akiwa anakimbia na huko viatu vyake virefu alikuwa ameshikilia mkononi. Walikutana katikati. Vitu vyako hivi hapa Angel, nimefanikiwa kuvipata. Sam alizungumza pale na huko alikuwa anamuonyesha Angelina. Angelina hakuamini macho yake kabisa, akavitazama mara mbili mbili vitu vile. Yaani kweli kabisa ulikuwa unavifuata mpaka umefanikiwa kuvipata Sam? Ya ndio. Na hujaumia kweli? Mimi niko salama kabisa Angelina. Samuel alijibu vile. Angelina alikuwa anamwangalia tu na kutikisa kichwa chake akiwa anamshangaa kijana huyo, na kisha alimpiga busu la shavuni. Nakushukuru sana Sam, alimwambia vile, na Samuel alibaki alikuwa amedoa tu, alikuwa ameganda kama sanamu mara baada ya kutandikwa busu la shukurani shavuni. Alikuwa anahisi ganzi nzito kwenye mwili wake na dunia kama ilikuwa imegeuka. Alikuwa anaona ardhi ilikuwa angani na anga lilikuwa chini ya ardhini sakafuni. Samueli alibaki tu alikuwa ametoa macho mara baada ya kutandikwa busu hilo la shukurani kutoka kwa msichana huyo. Ilikuwa ni mara baada ya kumfuatilia vitu vyake ambavyo alikuwa ameibwa na kibaka mpaka alifanikiwa kuvipata. Alibaki alikuwa ametulia tu ameganda kama sanamu. Alikuwa anahisi mwili wake ulikuwa umeshikwa ganzi mara baada ya midomo lips ya msichana huyo kugusa mashavu yake. Alihisi kama alikuwa amepatwa shoti ya umeme hivi ilikuwa imempiga katika mwili wake. Sam, aliitwa vile Samuel, na huku Angelina alikuwa anampungia mkono machoni kujaribu kumstua, kwa sababu akili yake bwana Samuel ni kama ilikuwa imehama hivyo mara baada ya kupigwa busu hilo. Ah, na mwenjo. Samuel alikurupuka kutokea kwenye mshangao ule. Una nini, mbona umeganda kama hivyo kama sanamu Samuel? Ah, hamna kitu. Twende basi tumuwahi yule mtu pale hotelini nimalizane na deni la kuonana naye ili kusudi siku nyingine asinisumbue tena. Okay, sawa. Samueli aliitikia vile na kisha kutembea, na huku alikuwa anaongozana na bidada huyo. Macho ya Samueli yalikuwa kwa msichana huyo ambaye alikuwa amevaa viatu vyake vya juu juu, high heels, ama kwa lugha ya kina dada wanaviita mchuchumio. Walikuwa wanaelekea mtaa wa pili ambako ilikuwepo ile hoteli ambayo kijana Samsoni ndio alikuwa amechukua chumba anaishi pale. Samson yeye huko hotelini akiwa amekaa kwenye kiti na glasi ya juisi nzito ya matunda mezani mwake, alikuwa anaitazama tu mara mbili mara tatu. Yaani wanamchukia sana mtu ambaye hajui kabisa kujali muda. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe Samson na kutazama kulia na kushoto, lakini hakuona kabisa mtu. Akainuka kwenye kiti chake taratibu na kisha kuacha kinywaji, akaondoka na kwenda mpaka kwenye maegesho ya magari. Akaingia ndani ya gari lake na kumkuta dereva wake alikuwa anasoma gazeti. Wapi tena bosi? Kanisani. Kwani siku hizi hautembei na msafara wa magari na ving'ora vya pikipiki bosi?
Raha sana ile kitu najua eh. Fanya kile ambacho nimekuambia. Sawa bosi. Dereva alijibu vile tu, na huku alikuwa anacheka cheka mara baada ya kukaziwa sura na kijana huyo. Gari hilo taratibu likaanza kutoka hotelini kupitia geti kubwa, na wakati ule ule bidada Angelina alikuwa anaingia na kijana Samuel ndani ya hoteli hiyo. Ilikuwa ni kupitia geti dogo, kwa hivyo hawakuonana na Samson. Wakati ule ule simu ya kijana Samson ilikuwa inaanza kuita. Alikuwa ndani ya gari lake akaitazama na kupokea. Samson, vipi, uko wapi? Mimi niko hapa hotelini. Nimeshaondoka tayari. Nimeona kwamba nadanganywa tu, haiwezekani mtu akwambie kwamba ameshafika alafu aonekane kabisa nje. Na nilikwambia kabisa kwamba niko na ratiba nyingi. Jamani, nilikuwa nimeibiwa simu na kibaka, ndio maana nikachelewa kuonana na wewe. Wala sijafanya makusudi kabisa Samson. Tutaonana hata wakati mwingine tu Angel. Hata kesho tunafikiri. Sawa. Angel aliitikia vile tu kiunyonge na simu ilikatwa pale pale. Alibaki tu alikuwa anaitazama simu hiyo. Kulikoni tena? Samueli alimuuliza vile, na huku juu ya mawingu kulikuwa na dalili ya mvua kwamba ilikuwa inatarajia kunyesha muda sio mrefu. Ameshaondoka tayari, anasema tumepishana naye. Hiyo wakati anatoka sisi ndio tulikuwa tunaingia. Tutafanyaje sasa? Basi tumsubirie. Hapana, Yesu akurudi leo huyo. Twende tukakae tu tunywe hata juisi Samu ndio turudi nyumbani. Lakini njoo tunachelewa, si unajua tena mama alivyomkali kule nyumbani, nitagombezwa sana mimi, hasa mara baada ya kugundua kwamba nilikuwa nimetoka na wewe. Bwana wewe, kwani mama hujamzuia tu siku zote? Twende pale bwana tukakae kidogo. Alikuwa anazungumzia pale Angelina, na huku alikuwa anamshika mkono na kumvuta taratibu Samueli. Walikwenda kukaa kwenye meza moja ambayo walikuta kulikuwa na mhudumu wa kiume alikuwa anatoa glasi ya juisi. Kulikuwa na mtu alikuwa ametoka kwenye meza hiyo dakika chache tu zilizopita akiwa ameacha kinywaji chake. Mhudumu yule akiwa ameshika kukitoa kinywaji hicho pale mezani, na kumbe ilikuwa ni meza ambayo alikuwa ametoka kijana Samsoni ambaye huyo ndio waliokuwa wamekuja kumfuata hapa kwenye meza hiyo. Kulikuwa na mgahawa juu ya ghorofa kwenye hoteli hiyo ya kifahari kabisa. Samuel alibaki alikuwa anashangaa shangaa tu, alikuwa hajawahi kabisa kuingia sehemu kama hizo peke yake hata siku moja. Karibuni sana jamani, karibuni. Mhudumu huyu wa kiume aliwapokea vile kwa tabasamu kubwa. Angelina akatangulia kukaa bila kuzungumza chochote kile. Asante sana kaka, Samueli alijibu vile, na huku mhudumu huyu alikuwa anamtazama kijana huyo usoni kwa sekunde kadhaa, na kisha alitazama glasi ya juisi ambayo hii ilikuwa imenywewa kidogo tu na mhudumu huyu alikuwa anaihamisha pale mezani. Oh, bosi, samahani sana, hiki kinywaji niliona umemaliza na unaondoka, ndio maana nikaona nihamishe ni paweke safi sana hapa mezani. Samahani sana, ngoja nikakuletea kingine. Mhudumu huyu alikuwa anazungumzia vile kumwambia Samuel, ambaye huyu alibaki alikuwa anamshangaa tu mhudumu na kumtazama Angelina ambaye naye alibaki tu alikuwa anashangaa. Mimi nimebakiza hicho kinywaji saa ngapi? Samuel alimuuliza pale mhudumu huyo kwa mshangao. Bosi, si muda mfupi tu hapo ulikuwa umekaa unakunywa eh? Ingawa haukuwa umevaa mavazi kama hayo. Mhudumu huyo wa hotelini alizungumza pale na huku alikuwa anacheka cheka. We kaka, kwani una tatizo gani? Sisi mbona tumekuja saizi tu hapa? Hebu tuletee vinywaji bwana, sisi tunywe hapa. Huyu amebakiza saa ngapi wakati watu ndo kwanza tunaingia hapo hotelini kwenu? Hebu tuletee bwana tulichoagiza. Mimi nataka ice cream yenye chocolate, na wewe Samu nataka kitu gani? Aliulizwa pale Samuel na Angelina. Mimi nakunywa soda tu, alizungumza pale Samuel. Achana na masoda bwana, na wewe kila siku nakunywa soda tu soda tu. Hapa badilisha taste kidogo bwana, tulete wote ice cream ya chocolate pamoja na baga eh? Sawa, karibuni sana. Mhudumu yule aliwajibu vile, kisha alitikisa kichwa na kuondoka taratibu, na huku bado alikuwa anaendelea tu kumshangaa Samuel kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba ndiye ambaye alikuwa anamshughulikia awali na kumwandalia juisi. Sasa imekuwa vipi ndani ya muda mfupi tu ameshabadilisha nguo tayari na amekuja na mwanamke? Hicho kitu kilikuwa kinamshangaza kweli kweli. Huyu mhudumu hakujua kabisa kwamba Samueli pamoja na Samson walikuwa ni watu wawili tofauti. Akaondoka na tray lake na huku alikuwa anageuka geuka nyuma, na Samueli naye alikuwa anamtazama jamaa huyu ambaye Alijikuta walikuwa wanagongana tu na mhudumu, yani waitress wa kike, kutokana na kumshangaa sana bwana Samuel. We vipi bwana, huoni mbele ama? Aliulizwa vile mhudumu huyo mara baada ya kugongana na mhudumu mwenzake huyo na kumchafua sare yake nyeupe kwa juisi ya matunda ambayo alikuwa amebeba, ambayo hii ndio ile iliyokuwa imebakishwa na Samson kabla ya kuondoka pale kwenye hoteli hiyo. Samahani sana dada, sikuwa nimekuona mbele, alijibu vile huyo mhudumu mwenzake wa kiume na kuanza kumfutafuta hivi huyo ambaye alikuwa amemchafua. Kwani ana kitu gani yule kaka? Mbona mara kuambia uliagiza juisi mara kushangai shangai sana? Kwani mnafahamiana Samuel au? Angelina huko nyuma alikuwa anamuuliza vile Samuel. Hapana Angel, mimi simjui kabisa huyo. Samuel alikuwa anajibu vile na huku alikuwa kwenye mshangao. Alikuwa njia panda kabisa aelewe ni kwa nini mtu mwingine huyo tena alikuwa anamtazama na kumwambia kama vile alikuwa ameshamuona katika eneo hilo, wakati yeye ndiyo kwanza alikuwa anakuja na bidada Angelina muda ule ule. Basi makubwa, inawezekana labda ni mtu mzito wa mwisho haikuja hapa mara kadhaa kabla. Angelina aliguna tu na kuzungumza vile. Samuel alitikisa kichwa tu kukataa. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na kuna mtu gani ambaye mimi nimefanana naye kila kitu kiasi kwamba mtu hawezi kabisa kututofautisha? Mbona huyo ni mtu mwingine tena anadai kwamba ananiona na nilikuwa hapa wakati ndio kwanza mimi naingia sasa hivi? Samuel alikuwa anajiuliza vile maswali katika moyo wake, na huku alikuwa anajitazama mikono yake na alikuwa anajishika usoni akiwa anajikagua kagua. Wakati ule ule mvua nayo ilikuwa inaanza kuanguka katika jiji zima. Hali ya hewa ilibadilika ghafla, mawingu yakatanda kila mahali. Katika upande wa pili tena, bidada Monica alikuwa amesimama tu mbele ya mumewe Zabroni wakiwa chumbani kwao. Alikuwa anaitazama picha ya Samson kwenye miguu ya mumewe huyu ambaye alikuwa bado hajaiona ile karatasi iliyokuwa na picha. Alikuwa anapiga mahesabu ya kuiokota hiyo karatasi kabla mumewe hajainamisha uso wake kuiona, na kisha akagundua kinachoendelea kwamba alikuwa na mtoto mwingine, yani pacha wake ambaye anafanana kabisa na Samuel katika kila kitu. Nitafanya kitu gani hapa kusudi mume wangu asijue kabisa na asione kabisa hii picha? Kwa sababu kama tainama tu chini nitakuwa njia panda kujibu maswali yake. Alikuwa anajiuliza pale maswali Monica, na huku alikuwa anakuna kichwa chake. Ndipo sasa alipopata wazo na kuanza kujikuna mgongoni, na huku alikuwa anajifanya alikuwa anaugulia maumivu ya kuwashwa hivi. Nini tena mke wangu anawashwa? Mumewe alimuuliza pale kwa wasiwasi. Oh jamani, baba Sam, sijui ni mdudu amenidandia, sijui ni kitu gani, tafadhali naomba nikune. Geuka basi mke wangu nikukune, geuka basi nione kama ni mdudu au vipi. Mume wake bwana Zabroni alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamfuata. Alikuwa anakanyaga ile karatasi pale chini iliyokuwa na picha ya Samson bila kuiona, na alikuwa anamgeuza mwanamama huyu na kuanza kumkuna mgongoni. Monica wakati akiwa anakunwa na mumewe alibaki alikuwa anaitazama tu ile karatasi chini. Ameshatoka tayari mdudu mume wangu, na naomba unipake poda mgongoni. Iko wapi hiyo poda? Naomba nishukulie pale mume wangu. Alikuwa anazungumza pale Monica, na huku alikuwa anarukaruka kujifanya alikuwa anawashwa zaidi. Mume wake alikuwa anakimbilia mpaka kwenye meza yao ya chumbani na kuanza kutafuta poda ya mke wake. Wakati ule ule bidada Monica alikuwa anaokota ile wakati ule ule mwanamama Monica alikuwa anaokota ile picha na alikuwa anaikunja, na huku alikuwa anaishika mkononi, na huku mumewe alikuwa anarudi na poda na kuanza kumpaka taratibu. Vipi kwa hapo najisikiaje? Mwasho umeshaanza kuisha mume wangu. Nashukuru sana kwa kunisaidia, pole sana pia kwa kukusumbua. Usijali kabisa mke wangu. Mume wake alizungumza vile na kisha alikaa kitandani. Nakuja mara moja. Mwanamama huyo alizungumza vile kisha alitoka taratibu na huku alikuwa anaenda kutafuta mahali pengine pa kuificha ile picha. Mumewe naye akainuka na kisha kutoka kwenda sebuleni. Mwanamama Monica alipokatiza sebuleni alikutana na mtoto mdogo Glory ambaye huyu alikuwa anaishi naye. Alikuwa ni binti wa wifi yake mkubwa, dada wa mumewe. Mtoto huyo alikuwa na boksi la pedi za kike alikuwa ametoka nalo chumbani kwa Siwema mamake mdogo, ambaye huyu alikuwa amelala chumbani kwake hana habari kama vitu vyake vya siri vilikuwa vinachukuliwa.
Shangazi, nini tena ikiwa umechukua? Alimuuliza pale mtoto huyo mwanamama Monica, ambaye huyu alitoa macho alipomuona msichana huyo mdogo alikuwa ameshikilia pedi za kike. Groli, umeziokota wapi hizi? Hebu acha, mbaya sana, zileti hapa. Mtoto una mambo wewe. Monica alizungumza vile na kumnyang'anya mtoto huyo, na kwa bahati mbaya karatasi ile ambayo alikuwa ameshikilia iliyokuwa na tangazo ambalo lilikuwa na picha ya Samsoni ilianguka tena chini. Pembezoni kulikuwa na feni ya chini ilikuwa na puliza na ikapeperusha karatasi ile mpaka miguuni tena kwa mumewe mzee Zabroni, ambaye huyu alikuwa mlangoni anatokea chumbani. Mwanamama Monica aligeuka akiwa anatoa macho alipomwona mumewe alikuwa ameinama na kutaka kuiokota hiyo karatasi ambayo alikuwa amepeperushwa kuelekea kwake. Mwanamama Monica alitoa macho mara baada kumwona mumewe alikuwa ameinama kuiokota karatasi hiyo. Mume wangu, Monica alimuita vile mumewe, alimtazama kabla hajaitizama picha hiyo. Mwanamama Monica alitabasamu. Na mama Sam, alimuuliza vile, na huku karatasi hiyo ilikuwa mkononi mwake kabla hajaitazama bado. Nimekuita tu baba Sam, ufumbe macho, kuna vitu tu hapa amevifanya mtoto Groli, nilikuwa naomba usivione. Vitu gani tena hivyo? Fumba tu macho mume wangu, haifai kabisa kuviona, alimwambia vile mumewe, na akaguna na kufumba macho, na huku alikuwa ameshikilia bado ile karatasi. Haya Groli, leta hivyo vitu binti yangu mzuri eh? Mbaya sana, haifai kabisa kwa mtoto kuiona na kuishika, sawa? Alikuwa anamwambia vile msichana huyo mdogo, na huku alikuwa anamnyang'anya haraka haraka kusudi akaichukue na karatasi hiyo mikononi mwa mumewe kabla hajafumbua macho na kuitazama. Na wakati ule ule wakati akiwa anachukua pedi hizo za kike ambazo mtoto huyo mdogo alikuwa amezichambua chambua akiwa hajui kabisa chochote, wifi yake Siwema alikuwa anatoka chumbani na huku alikuwa ameamka, akaja nyuma ya kaka yake mzee Zabroni akamkuta alikuwa amefumba macho na huku alikuwa ameshika karatasi mkononi. Vipi tena kaka pamoja na wifi, kuna kitu gani? Mbona mmefumbia na macho? Mnacheza michezo yenu ya utotoni nini? Siwema alizungumza vile na huku alikuwa anampora kaka yake karatasi hiyo ambayo alikuwa ameishika mkononi akiwa nadhani kwamba ni karatasi ambayo alikuwa anatumia kuchezea mchezo na mke wake Monica, yani wifi yake. Mungu wangu Siwema, tafadhali sana naomba usitazame hiyo picha. Monica alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe katika moyo wake, na huku alikuwa anamtazama wifi yake huyo ambaye mara baada ya kumnyang'anya karatasi hiyo mzee Zabroni akaifungua na kisha kuitazama. Ndipo sasa aliposhtuka mara baada ya kuiona picha pamoja na maandishi. Nabii Samson Jabu kutoka nchini Nigeria atakuwepo kwenye kongamano kubwa la maombi ya kufunguliwa na uponyaji tarehe. Alikuwa anasoma vile Siwema kwa sauti na kupigwa na butwaa mara baada ya kuiangalia picha hiyo na maneno. Yaani hapa mume wangu kama akijua tu sijui itakuwaje jamani. Hata sijui itakuwaje. Monica alikuwa anajikuna kichwa, alikuwa anahisi kubanwa na haja ndogo pale pale mara baada ya karatasi hiyo kushikwa na wifi yake Siwema. Hebu soma kwanza hapa kaka, makubwa haya, naona mtoto wako Samuel ameandikwa hapa. Amulikuwa umeshasoma tayari? Siwema alikuwa anamwambia vile mzee Zabroni, na huku alikuwa anampatia karatasi hiyo. Baba huyo wa makamu akaiangalia picha hiyo na maandishi yake kwa sekunde kadhaa. Alikuwa anashangaa kweli kweli na kuinua uso wake kumtazama mke wake Monica ambaye huyo naye alikuwa anawatazama tu mumewe huyo pamoja na wifi yake Siwema kwa mshangao. Upande wa pili tena mama Angelina aligonga mlango wa chumbani kwa binti yake mfululizo akiwa anaita, lakini bila kujibiwa chochote. Mvua kubwa nje ilikuwa inaendelea tu kunyesha. Ilikuwa imeshakatika lisali zima bila mvua kukata. Akaufungua mlango na kisha kuingia chumbani humo na kumkuta Angelina alikuwa amejifunika shuka gubigubi. "We amka unywe chai bwana, kwani unaumwa?" Aliuliza vile mamake na Angelina, lakini hakujibiwa kitu. Aliguna tu na kisha kurudisha mlango taratibu na kwenda nje akijua kwamba binti yake huyo alikuwa na usingizi bado pengine. Akamwacha kusudi aendelee tu kupumzika. Njiani alikutana na kijana wake wa kiume Paulo, alikuwa na kikombe chake cha chai mkononi. Huyu Samuel sijamwona muda mrefu, atakuwa wapi? Ami mwenye sijamwona kabisa mama. Hata Angelina sijamwona vile vile. Angelina yuko chumbani kwake bado amelala. Angel huyu ambaye mimi namjua mimi alale mpaka sasa hivi mama? Unamwona huko chumbani?
Umemwona kabisa huko chumbani amelala mama? Sasa unanibishia nini wakati nimemwona kabisa chumbani kwake? Nimetoka kumgongea muda usio mrefu na nimemchungulia, nimemwona kabisa amelala. Umemkuta anachezea simu ama? Hapana, amelala tu. Basi atakuwa anaumwa. Hakuna siku ambayo alilala kiasi hiki tena uingie chumbani kwake umkute kimya bila kuchezea simu ama laptop. Angel ambaye mimi namjua mimi, huyu huyu mama mdogo wangu, mbona haiwezekani kabisa? Namjua vizuri kabisa. Nenda kamwangalie, atakuwa anaumwa. Ama ndio hali ya hewa hii tena inamletea homa? Mvua yenyewe ya kwanza sasa hivi tu ndio imletee homa. Basi wacha nikamtazame. Paulo alizungumza pale tu na kwenda chumbani kwa mdogo wake Angelina. Alibisha hodi mara moja na kuzama mzima mzima mpaka ndani. Wakati ule mama yake alikuwa anatoka na kuelekea nje kwenye baraza. Alikuwa anaangalia angalia bustanini kama atamwona Samuel ili kusudi amwite kijana huyo aje apate kifungua kinywa ni breakfast. Lakini kwa bahati mbaya hakumuona kabisa Samuel. Aliwaona tu walinzi walikuwa wameshikana kule wamekalishana chini kwenye chumba chao. Akamnyoshia mmoja kumuita, akaja mbio mbio mlinzi. Na mbosi, kulikoni tena, mbona mmekalishana chini mnaloana na mvua, kuna kitu gani? Yule jamaa wangu pale kanyamagia chai kwenye suruali yake, ndio nilikuwa nampatia huduma ya kwanza mama. Alikuwa anafanyaje mpaka mnyamwagia chai ya moto mtu mzima kama yule? Ana usingizi tu bosi, hauna rafiki. Okay, sawa, umemwona wapi Samuel kijana wangu huyo? Ana muda mrefu sana mama sijamuona. Mara mwisho alitoka tu nje ya geti, mara baada hapo sijamuona tena. Sawa basi, endelea na kazi. Sawa bosi. Mlinzi alijibu vile kisha aligeuka na kuondoka mbio mbio. Mwanamama huyo naye aligeuka nyuma na kukutana na Paulo mtoto wake wa kwanza. Alikuwa anakuja taratibu na huku alikuwa anacheka mwenyewe na kutikisa kichwa kusikitika tu. Kinachofanya ucheke mwenyewe kama vile chizi ni kitu gani sasa? Njoo ujione mwenyewe mama, wala sina haja ya kukusimulia mimi. Alimshika mkono na huku alikuwa anamvuta mama yake. Kuna nini tena Paulo? Si mtoto wako anayesema kwamba yuko ndani amelala? Paulo alimjibu vile kisha aliingia mpaka ndani chumbani kwa Angelina. Mwanamama huyo akaona mito tu ilikuwa imepangwa kitandani na shuka ilikuwa imefunika mito hiyo. Yuko wapi sasa Angelina? Inamaanisha kwamba ameshaamka ama? Mama, si ndio huyo hapa Angelina, humuoni ama? Si wewe ulisema kwamba amelala chumbani, ndio huyo hapo. Angel yuko wapi? Si mito hii naiona hapa. Kwani hujaelewa kilichofanyika hapa mama? Basi wacha nikueleweshe. Paulo alimwambia vile mama yake na kwenda kitandani kwa Angelina. Akasogea na kisha kulivuta shuka vizuri. Akaifunika mito hiyo na kuipanga vile vile kama ambavyo ilikuwepo mwanzo alivyokuwa amepanga Angelina mwenyewe, mpaka mama yake akajua kuna mtu alikuwa amelala na kumbe sio kweli. Kwa hivyo kumbe Angelina huyu mtoto aisee mjinga sana huyu. Umeelewa sasa mama, si ndio? Akirudi ndio atanitambua vizuri. Akirudi ama wakirudi mama. Maana kama Samuel pia haonekani lazima watakuwa wametoka wote, hujajua tu hilo mama. Paulo alichochea moto. Mwanamama huyu akatazama kitandani kwa binti yake na huku alikuwa anasaga meno kwa hasira kweli kweli. Mvua ilikuwa inaendelea tu kushuka kwa nguvu, lakini sasa ikaanza kupungua. Bidada Angelina pamoja na Samueli walikuwa njiani wakirejea kutokea kule ambapo walikuwepo, na huku walikuwa hawajaonana kabisa na Samson kama ambavyo alikuwa ametarajia. Njia ilikuwa na madimbwi mengi kwelikweli ya maji machafu. Bidada huyo ambaye alikuwa ameishiwa pesa kwenye pochi yake ya kupanda hata bodaboda mara baada ya kula ice cream kule hotelini na kumaliza pesa zote, aliamua tu kutembea kwa mguu na Samueli wakiwa wanaongozana kuelekea nyumbani. Kijana huyo alikuwa mbele na Angelina alikuwa nyuma. Mvua ya manyunyu ilikuwa inaendelea tu kushuka mara baada ya mvua kubwa kukatika. Ilikuwa imedumu kwa zaidi ya lisaa zima, ikiacha mitaro ya pande zote mbili ya mtaa huo ilikuwa imejaa maji ambayo haya yalikuwa yamefurika na kuanza kuingia kwenye barabara hiyo ya vumbi na kusababisha mashimo mashimo. Samuel, mbona unatembea haraka haraka sasa? Nisubiri mwenzako bana, nimechoka, miguu inauma. Jitahidi bwana Angel, unajua tena nyumbani tuliondoka kimya kimya, hatukuaga kabisa, basi turudi hivyo hivyo kimya kimya pia. Maana mama akijua itakuwa ni kesi kubwa sana unajua. Ndio nisubiri sasa na wewe Samuel, jamani. Unatembea kweli kweli, mimi nachoka.
Angelina alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anapiga mayowe. Samuel aligeuka nyuma na kisha kumuuliza, vipi, nini tena? Ni mguu umeteguka Samuel, siwezi kabisa hata kutembea. Pole sana Angelina, jitahidi bwana utembee tu haikufika. Samuel alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa ananyosha mkono na kumshika bidada huyo akiwa anamsaidia kutembea taratibu. Angelina alikuwa anachechemea tu. Jamani Samuel, mguu wangu unaniuma sana, mwenzio nashindwa kabisa. Jitahidi bwana kutembea, tutafika. Alikuwa anazungumza pale Samuel na huku alikuwa anamshika begani akimsaidia kutembea. Angelina alikuwa ameshika viatu vyake mkononi, alikuwa anatembea kwa kuchechemea kwa sababu viatu hivyo vilikuwa na visigino virefu, kwa hivyo asingeweza kabisa kutembea navyo. Naomba nibebe basi Samuel. Nikubebe? Samuel alitoa macho. Nibebe Samuel, mguu umeteguka, nashindwa kabisa kutembea mwenzako. Bidada huyo alikuwa anazungumza vile kwa kudeka. Samuel akajikuna kichwa na kuinama taratibu akiwa anamtegeshea mgongo bidada huyo ambaye alimpanda mgongoni na huku alikuwa na viatu vyake mkononi. Umekaa vizuri sio? Alimuuliza vile. Angelina alitikisa kichwa taratibu akasimama vizuri na kuanza kutembea. Msichana huyu alikuwa mgongoni tu amebebwa. Yaani hapa hakuna cha kuteguka mguu wala nini. Mimi nilikuwa nataka unibebe tu Sam, najisikia raha. Angelina alikuwa anazungumza vile tu katika moyo wake. Alikuwa mgongoni kwa kijana huyo Samuel akiwa anamwekea kichwa begani. Haya makubwa sasa ya jamani. Samuel naye alikuwa anazungumza pale tu katika moyo wake na huku alikuwa anaguna. Walitembea kwa mwendo wa mita kadhaa. Mara ghafla honi kali ya gari ikasikika nyuma yao. Samuel aligeuka na kisha kutazama nyuma. Gari kubwa iliwasogelea mpaka pembeni yao kabisa. Ilibidi sasa Samuel asimame. Ilikuwa ni gari ya babake Angelina. Kijana huyu alibaki alikuwa ametoa macho tu wakati kioo cha gari kilipokuwa kinashushwa, na mzee huyu alikuwa ndani ya gari akawakazia macho wawili wale, na huku Angelina alikuwa bado hajamuona baba yake. Alikuwa hana habari kabisa juu ya mgongo wa Samuel. Samu, twende bwana, gari si linapita tu hilo, tunachelewa nyumbani, mvua isijeka ikaanza kunyesha tena. Angelina alikuwa anamsisitiza vile kijana huyo, na huku alikuwa hajamuona baba yake nyuma kwenye gari. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Simulizi inaitwa Double Sam na mimi naitwa Felix. Vipi habari za huko ambako natoka mume wangu? Ah, huko ni salama tu. Na vipi, mbona unaonekana kama mwenye furaha sana kulikoni?